Mahakama Kuu jijini Dar-es-salaam, Tanzania imekataa maombi ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kufungua shauri kupinga maamuzi ya Spika wa Bunge la Taifa Job Ndu-gai ya kumvua ubunge Lissu kwa kuwa hana taarifa za alipo mbunge huyo na kushindwa kuwasilisha taarifa kuhusu mali zake. Jaji Cyrillus Matupa amesema mahakama haitaweza kuruhusu hatua hiyo ya Lissu kwani itavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba Lissu alipaswa kufungua kesi kupinga uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Singida Mashariki. Katika taarifa kwa njia ya video aliyoitoa Lissu ambaye yuko nchini Ubelgiji imeeleza kuwa utaratibu wa kurudi Tanzania karibuni umeanza.
Mazungumzo na mashauriano haya yote yana lengo la kuhakikisha mazingira salama na mwafaka ya kurudi kwangu nyumbani. Kama mnavyofahamu, vitisho dhidi ya maisha yangu vimeendelea kutolewa hadharani kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye kwa maneno ya Mzee Abdurrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba anaelekea kulindwa na kukingiwa kifua na mtu ambaye hawezi kuhojiwa na mtu au taasisi yoyote ya serikali.
Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeeleza kuwa watarudi tena mahakamani na kesi nyingine. Tundu Lissu amekuwa nje ya nchi tangu Septemba mwaka 2017 kwa ajili ya matibabu baada ya kunusurika jaribio la kuuawa nje ya nyumba yake mjini Dodoma.